Haya, mje vipenzi vyangu, mje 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 huku jamani. Mnayo au hamna? Haya jamani. Matako huko yameporomoka. Matako, makalio ya watu, maipsi, mainye debwedebwe yameporomoka. Famasi ala nini? Achana na kitu ambacho alichokuumba nacho Mungu original. Kitu original ndo G. Hata iweje akiporomoki, hata iweje akishuki mama, ukitembea mama kimekaa sijui nini, yani kiko hivyo, kiko expensive, kiko kila kitu yani, eh? Ha! Cha kujiongeza unataka kisiporomoke, kisishuke, kisikusumbue, inahusu. Kwa kuwa kuna Mungu afu kuna mzungu. Sasa hivyo vyanu vya wazungu mnavyoweka ndo hivyo, mwisho wa siku vinawaeleleza, vinawaumiza, vinawazalilisha. Yaani pesa yangu mwenyewe niitoe mfukoni nikaweke msabwana, halafu tena unisumbue, unizalilishe, unipekaeka, inahusu. La, so kweli. Haya, dada yenu huko Nicole mpo? Ana haha, nakwambia ana haha hatari. Ana haha, tako limeporomoka, tako limeshuka, nakwambia. Ninavyokuambia haelewi. Yuko zake kasafiri, kaenda zake nani? Nini huku Uturuki sio ndo wanahitaji huko. Kaenda kufanya hiyo surgery. So Uturuki Nigeria sijui. Kaenda kufanya hiyo surgery, tako silicone za tako zimeshuka na maziwa. Sababu hizo zinakuwa na guarantee. Kwa hiyo hizo silicone zimeshuka za maziwa pamoja na tako. Kwa hiyo tako linasumbua, maziwa yanasumbua, yanatoa maji, tako limeshuka linamuuma sana. Kwa hiyo imebidi akaweke silicone zingine, aende akabadilishe tena, afanye surgery nyingine kwa ajili ya kulipia kama anayo hela. Kama hana basi. Na nasikia sasa hivi dada yenu hela hana, sio kama mwanzo. Sasa hivi kayumba, mambo yake yameyumba, hela sasa hivi hana kama mwanzo. Kwa hiyo kaombaomba huko amchangie changie kwenye Uber kwenye nini ili atoke aende nini. Kwa hiyo ndo kashaondoka kaenda huko. Sasa hatuelewi kaenda huko anayo hela ya kulipia hayo mahela kibao au atarudi kama mwanzo. Kwa sababu tunavyomjua sisi huyu mdada huyu Nicole hana tako kama hilo, hana ziwa kama lile. Alizaliwa tu flat screen nyuma mwembamba, hana hata TV ya chogo. Bora hata angezaliwa TV ya chogo toka zamani, tukasema TV ya chogo anayo toka zamani, lakini hiyo TV ya chogo mnaiona nyuma kanunua, hana. Kafanya surgery kaongeza huo msambonda wa kwenda. Na minyonyo hiyo, nakwambia minyonyo kama mama ni bebe. Kwa hiyo tunamsubiria atakapotoka huko, atakaporudi, je, atarudi kwa muonekano mpya au atarudi kwa muonekano kama zamani flat screen? Sasa mimi nauliza. Oh, alhamdulillah. Mimi nauliza kwani inakuwaje? Pesa zenu na zinawatesa, kwani kuna ulazima kuweka matako? Kuna ulazima kuwa na makalio jamani? Wote wawe na makalio, mtawachanganya wanaume huko barabarani. Wanaume wajue OG ipi, Mloganzila ipi. Kuna haja ya kuweka Mloganzila? Kwani si mnaacha tu vitu vingine, ukizaliwa unakuwa vile vile. Kwanza yani mimi jamani, sema tu nimezaliwaga na shepu yangu. Lakini ninavyopenda kuwa mwembamba, niwe kipota, yani niwe na kishepu changu tu cha kawaida. Napenda sana. Sasa nashangaa wenzangu wanaenda kujiongeza shepu wakati wengine tumezaliwa nazo na hata tunajiona tunaziona kero, maana hata huko barabarani unajiona mtu kero ukipita. Sasa hawa wanaoenda kuongeza wanaongeza na kwambia misambo anda hiyo ya nini wakati huu ni mzigo eh? Sasa haya, hiyo sio ndo misilicon imeshuka mama, inamuuma, tako linauma, na kazi ya kupiga kelele mama, akilinywa Panado hola, akilinywa Vivian za kupunguza maumivu hola, maumivu mtindo mmoja mpaka kaamua safiri aondoke. Hela hana mpaka kaamua safiri aondoke. Hivi kweli jamani? Na kwa nini mnajiongeza? Mnajiongeza hivi iweje? Ndio muwe wazuri sana au muweje? Tena haizidi haipungui. Ndo kwanza mnakuwa sijui mnakuwa kuwa vipi? Hata hampendezi. Yaani mimi binafsi naona mnaongeza hata hampendezi kwa sababu hizo surgery zinawaacha na mialama, mialama ya mishono, mna kazi ya kuhangaika na mialama kuitoa. Huku yani la pole shoga yangu. Kwa hiyo ndio hivyo tunasubiria muonekano mpya.